Tunashukuru Mungu kwamba tumesafiri tumefika usiku wa leo kama unavyoona, na kwenye muda saa 9:30 hivyo saa 8:30 usiku, lakini wachezaji wangu wamepumzika mpaka kwenye saa 5 hivi tumeamka, ndio tumekuja kufanya light training kwa ajili ya kuondoa uchovu, kwa sababu wanahitaji waendelee kupumzika zaidi. Sisi tunashukuru Mungu tumetoka zetu Geita tumepata pointi moja, yani mchezo wetu umeenda sare kwa sababu ni mchezo wa mtoano, umeenda sare sio mbaya, tulipata goli. Geita walijitahidi, ni timu nzuri, amesawazisha hiyo goli, kwa hiyo tumepata goli moja na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunajipanga kuona nini tunaweza kutokea katika mchezo wetu wa kesho, lakini tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa kwa sababu wachezaji wangu wote karibuni ni wale wale na wapo katika hali nzuri, isipokuwa nina majeruhi ya Ombeni Shigera pamoja na Emmanuel Memba, wao wana matatizo kidogo ya misuli, hawataweza kushiriki katika mchezo huo, lakini wengine wote walikuwepo wako vizuri na tayari tushafanya mipango ya kuona ni mchezaji gani anaziba hiyo nafasi. Kikubwa zaidi ni kuwaomba wana Mbeya City na wadau wa soka mkoa wa Mbeya na washabiki wengine wote wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport klabu yao ya Mbeya City, kwa sababu ni mechi ambayo ina umuhimu sana. Toka tumeanza kucheza ligi, kila mechi kwetu ilikuwa ina umuhimu kama mnavyoona. Tumeweza kupona kwenye kushuka daraja kwenye zile timu nne, lakini sasa tumepata nafasi ya kuingia kwenye playoff. Basi tujipange katika hii playoff ambayo tunamalizia mchezo wetu wa kesho. Matokeo ya aina yoyote yakiwa mazuri katika mchezo wa kesho, basi Mbeya City itabaki kwenye ligi na kuweka mipango yake vizuri zaidi kwa msimu unaofuata. Geita Gold sio wabaya. Tulikwenda kucheza katika mazingira magumu kutokana na hali ya uwanja haikuwa nzuri, lakini pia nasema sisi pia tulijitahidi, pamoja na kwamba uwanja haukuwa mzuri, kwa sababu ni ndio watu wa kwanza ambao tulicheza kimashindano na kuweza kupata goli. Kwa hiyo kikubwa tunaifahamu Geita Gold kwa kuiona, kwa sababu ina wachezaji wazuri, wapo wachezaji ambao kidogo wanaonekana wako advance, kama sio moja wawili wanaelekea ku advance, baadaye wanaweza kuwa wachezaji wazuri, lakini hilo tunalifahamu na sisi tumejiandaa vizuri na tunakwenda na mpango kazi ambao ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Sisi kama wachezaji kwanza tunamshukuru Mungu kutufikisha salama kutoka Geita mpaka tunafika hapa Mbeya. Safari ilikuwa sio nzuri, tunamshukuru Mungu tumefika salama, na kiujumla kwa kesho sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupata matokeo ili tubaki ligi kuu, kwa sababu tuna wakati mgumu sana. Kubaki ligi kuu inawezekana, tuna 99% kubaki ligi kuu. Ni sisi wachezaji kupambana na kila mmoja ana hali kwa ajili ya kupambana katika mchezo wetu wa kesho ili tupate matokeo, kwa sababu kila mmoja mchezaji anajua timu ipo kwenye wakati gani na tunahitaji nini ili tubaki katika ligi kuu. Wachezaji wote wamejipanga vizuri kwa ajili ya kupambana mchezo wa kesho ili tupate matokeo. Wapinzani wangu ni wa kweli, wachezaji ni timu iko bora, iko vizuri, iko fiziki, ina kila kitu. Kwa sababu ni mpira, kila mmoja lazima ajiandae kivyake. Sisi tumejiandaa kivyetu ili tupate matokeo, na wao watakavyokuwa wamejiandaa watajua wenyewe na mwalimu wao, na sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho ili tupate matokeo. Mashabiki wawe na imani na sisi, na naomba Mwenyezi Mungu kesho waje kwa wingi sana. Waje kwa wingi washuhudie timu yao inavyobaki ligi kuu na jinsi gani inapambana, na tuendelee kushikamana. Itakapobaki ligi kuu tushikamane mpaka mwisho, na tuangalie kabisa tulikosea wapi, tulianzie ili turekebishe kwa ajili ya msimu unaokuja wa 20 na 21.